Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Lakini waweza kujiuliza eneo nililopo, au mwingine unaweza ukabahatika ukafahamu hapa ni wapi. Hapa ni eneo maarufu sana katika manispaa ya Iringa. Hii ni alama ya Mwenge, lakini wenyewe wamezoea kupaita hapa Clock Tower kama ilivyo jijini Dar es Salaam. Tumekuja hapa Iringa kuweza kuangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa huu. Kwa hiyo ashirio la kwamba tuko Iringa ni alama ambayo unaiona nyuma yangu. Basi ungana nasi ili uweze kufahamu mengi ya usuyo NHC Iringa, kama ilivyo ada yetu ya kuangazia mikoa yote ya Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini katika utekelezaji wa majukumu ya shirika. Sina shaka kwa leo utakuwa na shauku kubwa sana ya kufahamu NHC imefanya nini hususan katika sekta ya nyumba katika manispaa hii ya Iringa. Ungana nami ili basi uweze kufahamu hayo ambayo tunakwenda kuyaangazia katika mkoa huu. Kwa niaba ya mtayarishaji mwenzangu, mimi ninayezungumza nawe naitwa Domina Rwemanyila. Na kwa kuanza basi, tunaanza kwenda kwa mwenyeji wetu, namzungumzia meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa NHC Iringa, Bi Esther Magesa.
Kwa namna moja ama nyingine, uhitaji wa hostel unahitajika kwa kiasi kikubwa. Je, Kiasi kikubwa.
Asante.
Kwa jina naitwa Watson Balo, ni afisa mauzo na masoko kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, na leo na habari njema kwako Mtanzania. Mradi wa Morocco Square sasa umekamilika, na nikuibie siri tu, bado nyumba za makazi zinapatikana katika mradi wa Morocco Square, na utakapolipa 80% utakabidhiwa nyumba yako, na kiasi kilichobakia utalipa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza. Na nikung'ate sikio ewe Mtanzania, nyumba zilizobakia ni 3 bedroom apartment normal na 3 bedroom apartment duplex. Najua unajiuliza duplex ni nyumba aina gani? Hii ni nyumba ya ghorofa ndani ya ghorofa. Kwa mawasiliano piga 0736114433 au tembelea tovuti yetu www.nhc.co.tz.
Vizuri bila changamoto yoyote, na pesa tumepata pia, imeenda kutusaidia kwenye majukumu yetu.
Okay, kwa jina naitwa Mr. Wingrad Nkoma, ni mpangaji wa shirika la nyumba eneo la Gangilonga, mtaa wa Sabasaba. Ni mnufaika kwa sababu ni mpangaji wa muda mrefu, lakini tulikuwa na changamoto mbili tatu ambazo ilikuwa ni pamoja, nyumba zetu zilikuwa hazina privacy au tuseme usiri wa eneo la mwingilio wa nyumba, lakini sasa tunashukuru sana shirika la nyumba limetusaidia kwa kutujengea eneo hilo na linaendelea na maboresho kwa maana ya wameshajenga ukuta and then wanaendelea na taratibu zingine ikiwemo baadaye watamalizia na rangi na mageti pamoja na usafi mwingine wa kumalizia. Tunashukuru sana kwa sababu ni tatizo lilokuwepo muda mrefu, tulikuwa tunapata shida namna ya kuingia na kutoka kwenye nyumba hizo, lakini kwa sasa tunaingia vizuri na tumewekewa eneo ambalo lina usalama zaidi. Ilikuwa ni hatuna usalama katika uingiaji na utokaji, kwa sasa lina usalama na tunadhani kwamba wakimaliza kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la nyumba kwa kutuwezesha kufanikisha hilo zoezi.
La ziada hatuna kutoka.